Ofuma kiyo mwang'alang'ai mwajina nai mwachitamba mwajila mang'osa alibamanga uponyaga simwanda jaja mwigulu jikano bufumu.
Uchaguzi una mambo mengi, na sisi waganga wa jadi tukaona kwamba tuungane tuje kuiombea nchi, sio kwa sehemu moja, ni nchi nzima. Tunaomba Mwenyezi Mungu ubariki kwa sisi sote tulipo sisi viumbe wa kwako, ili tuweze kusimama kuchagua uchaguzi uwe na amani na utulivu, pasiwe na shida wala na joto kali. Mwenyezi Mungu tubariki kulingana na utaratibu jinsi ilivyo kwa wanawake kwa wanaume. Hapa hatujaja kwenye nia mbaya, tumekuja kuomba jadi ili tuweze kufikia hatua na malengo tunayoyataka, tupate viongozi wa kutuongoza kwa amani, tuishi kwa amani kulingana na utaratibu jinsi alivyoupanga Mwenyezi Mungu. Naomba matambiko yote wakina Kulwa, wakina Doto, wakina Kashindye, hao huwa ni namba moja kuwaomba kulingana na hatua jinsi ilivyo sisi waganga wa jadi. E Mwenyezi Mungu tubariki kwa dua letu la leo.
Tunatambua wapo watu wenye nia ovu ambao wanategemea kuliingiza taifa hili kwenye matatizo. Sisi kama waganga na wataalamu wa tiba asili tutawasaka usiku na mchana katika taaluma zetu, iwe juu iwe chini, waelewe kokote walipo hawatajificha. Palipochemka wataalamu wa tiba asili huwa wanapoza, na pale palipopoa wana uwezo wa kupachemsha. Sasa sisi wataalamu wa tiba asili tunapapoza. Tunaamini kupitia viongozi wetu wa kimila, watemi, watwale na machifu.
Kitendo cha watu kusahau mila zao ndio kitendo cha maadili kuharibika kila familia. Kwa mimi niombe familia zote, makabila yote, watu warudi kwenye mila zao. Wakisharudi kwenye mila, basi nina imani kuna kitu kinaitwa shikome. Ukishakaa kwenye shikome, unamwamrisha mtoto ukishamwona kwamba ana tabia mbaya, lakini shikome kikiwepo kitamrekebisha. Sasa watu wamesahau mila, hawafanyi mambo haya ya kufanya matambiko. Mimi niombe nchi nzima, makabila yote, turudi kwenye mila, tuzienzi mila, nafikiri kila kitu kitaenda sawa.
Kama nilivyosema awali, serikali na Wizara ya Afya inatambua sana michango yenu na kazi mnazozifanya katika jamii, kwa sababu toka enzi za mababu waganga wa tiba asili walikuwepo, na nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi. Unakuta mnafanya kazi zenu kutumia miti ambayo ameumba Mungu, lakini inatusaidia sana. Ugonjwa umeshindikana hospitali, wanasema tumia tiba asili, na mtu anafanikiwa, anatibiwa, anapona. Kumbe mmekuwa ni mchango mkubwa sana katika taifa, hongereni sana. Lakini niwasihi kwamba kila kitu kinakwenda kwa taratibu na kanuni. Kumbe mfuate sana taratibu zinazowaongoza katika kazi zenu ili kuepusha migogoro katika jamii, ikiwa ni pamoja na kukata leseni za shughuli yenu. Lakini mkishakata, sio kukata tu, lakini pia kufuata miongozo ya kazi zenu inataka mfanye nini ili mkuepushe migogoro katika jamii. Mkifuata hayo, kila kitu kitaenda vizuri kwa utulivu na kwa amani.